Alikuwa amelala tu kwa hiyo kiti kubwa. Akaniambia, "Mam, wakati ulikuwa wodi, dadi alinishika na akalala na mimi mam, na akaniambia siku yenye nitasema atanifanyia kitendo, ataniua." Nikamuuliza ni nini, akaniambia ni Irungu na Wachiuri. Sasa kumbe nikajua kumbe alikuwa kwa Irungu na Wachiuri.
Yeah.
Nikamngojea kakafika mahali niko.
Akakiwa na miaka ngapi?
7 years.
7 years.
Imagine katoto ka nursery. Kakafika mahali niko, nikakaangalia, tukaingia kwa nyumba. Kamebeba tu bagi yake ya shule vizuri, tukaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikaona huyu mtoto hayuko sawa, ameripiwa. Hata venye anakaa kutembea bado ni shida.
Ni shida.
Ndio nikamuuliza Cynthia, kwani ulitoka shule ukaenda wapi? Mamu Irungu aliniita, akanituma mandazi kwa duka, nikamletea. Kumletea akaniambia nikae nikunywe chai.
Nikunywe chai.
Na akafungulia TV tukaanza kuona Akanilalisha kwa kiti.
TV.
Ayayaya. Sasa tena ile maneno tena imenichimbuka ingine kali kali, mtoto mdogo. Nilikuwa nawezana na wao.
Ingekuwa test.
Sasa nimejiongezea mzigo ingine. Mzee ameshika mtoto, sasa ni mtoto wa shule, ni wangu, nimemzalia, amelala na mimi na amelala na my daughter. Kwenye nitasema ataniua. Mamu hata sasa ninakwambia nitauawa. Mamu hata panga iko kwa chini ya matresi yako.
Sasa unajua time yenye alimshika na mama akajua, mi kitu yenye naweza kataka kumwambia, ameharibia sister yangu life, si ati. Juu saizi venye kuko. Una imagine mtoto anaita, yeye ni mtoto na kuna mtu tena ako na mtoto. Ni watoto wawili hapo.
Watoto wawili.
Sasa ameharibia sister yangu life. Sisi wenyewe ujua alituharibu hadi mawazo. Ilikuwa kitu hard kukam kukava hii kitu ati imefanyika na sasa kumeenda hivi. Unajua ilikuwa kitu hard. Hiyo ni sister yangu mdogo. Afadhali hadi mtu mkubwa, hata kama ni mamangu, unajua hiyo ingekuwa shida. Juu huyo ni mtu mkubwa ama mtu mwingine. Sasa ni mtoto wenyu ule mdogo. Unaona, hiyo kitu inakuumiza.
Huyu ndo Cynthia tumekuwa tunasikia kuna mtu alimshika kamkosea akiwa na 7 years but akamwambukiza ugonjwa.
Ni vibaya kukosea watoto wadogo.
Ni vibaya sana, si ndio? Kwanza mtoto kaa wewe, si ndio?
Chungu yake kivyake akasema, "Dadi, wacha nikwambie. Unaona venye ulinirape? Imagine hata wewe utalia tu siku moja, utaingia kwa kaburi kama hujalia."
Kumbe atashikwa.
Kumbe hata yeye pia.
Mtoto yani alimpea msemo lakini hakujua ni msemo.
Mtoto pia na yeye ako na uchungu yake kivyake. Mimi naona ni mimi tu, kumbe pia mtoto anapitia. Sasa hata mtoto mwenyewe hakujiamini pia ako na mimba, ajui mimba ni nini. Sasa
Hebu tunataka waambie huyu mzee kitu moja. Hebu taja jina yake umwambie kitu kwanza hapo.
Sasa ninaweza mwambia mimi kama Joseph Kamau Mushoku, ulipitishia mtoto wangu mauchungu nyingi sana, enye hata yeye mwenyewe mpaka leo hii hajawahi jiamini.
Sema majina yake.
Juu hata kukubali kuitwa mama hajawahi itikia kuitwa mama. Juu yeye ulimharibia maisha yake ya masomo. Huyo mtoto alipenda shule sana, ilibidi kwanza azae ndiye arudi aendelee na masomo yake. Uliharibia my daughter maisha yake na ukaniharibia pia mimi maisha yangu na watoto wangu.
Sawa.
Lakini ujue kuna Mungu mbinguni.
Sawa, tuendelee.
Sasa ilifikia mahali wakati mtoto alimfungukia roho akamwambia utawahi lala kwa kaburi kama hujalia venye umenifanya nilie. Nikasema sasa mtoto ametoboa siri yote. Mimi nikanyamaza tu sasa, nikajua huyu akitoboa tunaisha. Kumbe hakuwa na maneno mingi. My husband akaingia bedroom akaniita, akaniambia jaribu kuongelesha huyu mtoto umwambie mimi sina ubaya na yeye ninawapenda. Nikamwambia sasa nitamuongelesha nini? Ndio ikafika mahali my daughter akaanza kumuongelesha, akamwambia daddy, tukienda kutafuta shule ile birth certificate yangu huku nirudishia. Naye baba akakuwa mzuri kwa mtoto, akamwambia Jane, ingia tu ulete ile bag yangu na ikanga makaratasi nikutolee birth certificate yako hapo. Mtoto alienda na akalete bag na wakamwaga kwa meza makaratasi, wanatafuta birth certificate. Nikajua sasa hapa juu wako sawa kidogo, ninaona wako na furaha.
Ilikuwa usiku.
Nikajioni kama saa 11 hivi. Mimi wacha nitoke nipande niende Gatundu.
Kwa polisi.
Imagine nikachukua kamtoto kangu nikakula kula njaro kidogo, masaa inaenda nashindwa, na nikienda anione, nikienda anifikie, si nitagongwa. Wacha tu nitulia tulie. Imagine nilitulia mpaka saa 1 hivi, bado sijaamua. Wanatafuta makaratasi hawapati, lakini naye mtoto alikuwa anajua niko nataka kwenda polisi, anatafuta njia yenye atadileisha. Mimi nilifika pale kwa mlango nikasimama nje.
Nje ya polisi.
Nje ya kwangu kwa nyumba sasa.
Nyumba.
Mlango siko wazi, wanaangalia makaratasi wanapitia pitia. Kuna watoto walikuwa wameniangalia venye ninafanya fanya hapo kutembea tembea. My daughter akaniface kuniangalia. Nikamfanya nimeenda.
Ukaenda.
So wakajijazia mamu hakuna kuongea.
Amen.
Sasa ilifika tunaongea na signs. Venye niliwafanya hivi. Na niko na mtoto nimeshikilia, lakini nimefanya aje? Mi nikachomoka nikaenda. Na mwezi ilikuwa juu.
Kitu saa 1. Nikaenda na kuna kamlima sasa kitambo nifike kwa lami, naenda nikijigeuza, huyu mzee anaweza kuwa nyuma yangu.
Na katoto kadogo.
Na mtoto wangu nimeshikilia aje, na sina mbio ati hata akinikimbisha sina mbio. So hata akikimbia mimi nitakamatwa tu. Nikaenda nikafika kwa lami, nikaingia mati, nikaenda Gatundu police station. Sasa ni mwendo wa saa 1:30. Kufika pale nikawaambia sasa hii kesi ya mzee wangu mliniambia nirudi mtamkamata, hamjawahi kuja.
Hii ni siku ya ngapi sasa?
Mzee siku ya 4 sasa. Mzee anatoka kazi na wangojea hamkuji, mnaniambia leo mfulani hapatikani. Leo gari imetoka imeenda mahali fulani. Sasa mpaka lini? Sasa mjue saa hii mahali imefikia ni kubaya sana. Venye niko hapa hata ninafikiria nitakuta amefyeka fyeka watoto wangu. Sasa mnisaidie venye mtanisaidia. Ndio wakaniambia wewe mama, hii kesi yako inaonekana hata mwenye ako nayo hayuko kazi leo. Ako off. Itabidi uende ukuje kesho. Ai, nikawaambia mimi kurudi hapo siwezi rudi bila nyinyi. Juu saa hii huyo mzee amegundua nimetoka na sasa kurudi pale itakuwa ni shida. Heri tu mtafute njia yoyote twende pale tumshike. Na imagine huyo mzee kweli alikuwa ameambia watoto, mama yenu akiingia ataniambia yeye ndiye atakuwa akiingia hii masaa ama ni mimi. So watoto walikuwa wameshaambiwa mama yenu hawezi ingia kwa hii Alafu alikuwa tu na ile huruma.
Kwa hii nyumba.
Alikuwa ametoa watoto wakaenda tu kwa mto pale chini kwa nduma.
Tafuta, tafuta.
Imagine kuingia kwa maji na ni usiku, watoto wanapitishiwa kwa nduma huko kwa mto wakinitafuta. Ati maybe mama yenu amefikiria kwenda kujirusha kwa mto. Hebu tokeni tukamtafute. Sasa mimi ni kumbe watoto walikuwa wameshaambiwa mama yenu hawezi ingia kwa hii nyumba. Na mimi pale ninabishana na askari, nawaambia pale siwezi rudi. Juu nikirudi huyo mzee bado hata hawezi kubali niingie pale. Askari wakapitia ile kitabu ya pale kwa OB, wakaangalia kesi yangu, wakasema na si kesi yako naona iko na msichana anaitwa Marion. Na Marion hayuko kazi leo. Lakini we mama kaa hapo nje, ugoje wenye wameenda patrol warudishe gari, tutaenda. Nikasema tu ni sawa, heri nikae ningoje kuliko nirudi peke yangu. Lakini nikiwa pale bado roho inagonga, nitakuta amefyeka wale watoto.
Watoto.
So nikakaa pale nje nikangojea, nikangojea. Sasa ni kitu saa 4. Mosquito zimenifamia na mtoto wangu ako tu kwa mikono. Tukiwa pale nje ile gari ikakuja. Huyo askari mmoja mwenye alikuwa ameachwa hapo kwa ofisi akaniita, akaniambia wewe mama, inaonekana hii kesi yako iko na Marion. Na sasa Marion juu ako kwa hii kazi mtaenda na yeye. Nikaambia Mungu asanti. Wakaniita wakaniambia sasa hapo kwako ni wapi? Nikawaelezea. Nikawaambia lakini tukifika kuna venye yeye mwenyewe anaweza waona mbele ya nyinyi na mjue ako na mbio sana ya mguu. Na akiponyoka kumshika ni shida. Na mjue nitalala kwa hiyo boma, so anaweza yaponyoka na arudi mausiku atufanyie kitendo. So ni vizuri tuende tumpate, ama kama si kuenda kumpata sisi tutoke hapo. Askari wakatuambia twendeni. Tukaingia kwa gari mimi na mtoto wangu na askari wengine hapo, tukaenda tukafika stage ya kwetu, tukaacha gari tukateremka mguu na ni parefu. Sasa kuteremka pale nikamteremko na nilikuwa nimeweka umbwa kali sana. Kwa boma, na walikuwa wameifungulia masaa ya usiku. So umbwa venye ilituona pale juu tukianza kuteremka ilianza kubweka. Maesani juu walikuwa wameambiwa mama yenu hawezi ingia kwa nyumba saa hii, venye alisikia umbwa akajua huyo ni mama. Alitoka tu nje akaenda akafunika ile umbwa akailalisha kwa nyasi vizuri akipembeleza. Si tukateremka, tukaingia, umbwa imekimya, tukaingia mpaka kwa boma. Kufika tu kwa nyumba hivi, tulipata mzee ndio ameketi chini hapa anasinzia. Alikuwa mlevi, alikuwa ameonja.
Anakungoja.
Anasinzia. So my daughter venye walitoka kwa shamba, amerusha miguu, huyo mkubwa first born, amerusha miguu kwa ndoo, kwa besheni atoe matope. Hao wengine wameketi tu pale. Venye niliingia tu kuwekelea mtoto wangu kwa kiti hivi, alikuwa tayari ameshawekwa pengo. Na akagongwa sirapu moja akasimama, akafungua macho, akasema, "Oh afande, wakati mumenigonga nimekubali, lakini huu bado ni bibi yangu." Akaambiwa twende ukasemee mbele. Akatolewa. Askari wakatuambia tokeni mtufuate mtusindikishe. Na kesho mu make sure mumekuja kuandikisha statement. Tukamsindikisha mpaka kwa gari akawekwa ndani wakaenda. Kurudi nikaambia watoto sasa leo ni leo tutapika mpaka kuku. Imagine kulikuwa hizi viti za jikoni za wamama za kupikia jikoni. Guy, tulitoa kuku kwa nyumba yake. Nikaambia maesani vunja vunja hii kiti tuwakishe moto ya kuni. Tukakatakata kuku, tukaweka kwa sufuria. Na imagine hizo kuku za kupika na hasira hata si tamu. Tulikula hata ikatuboa tukaiacha.
Appetite.
Hatuna amani, hatuna raha. Sasa hata tukikula si ati si interest, haifurahishi hata. Tulikula tu tukalala.
Kesho yake asubuhi kitu ikaniambia, juu sina simu na huyu mzee alivunja vunja hii simu na watu wao ninabidi niwajulishe. Si niende kwanza nikareplace line ya simu pale kwa maduka. Imagine mimi nilitoka nikaacha watoto nikaenda kureplace line ya simu. Kurudi nikakuta watoto wakaniambia, "Mam, ujue hao askari wamekuja na wamebeba Jane na wamesema usikae uende tu polisi." Mi niliingia tu nikachukua mtoto wangu nikafuatana na gari. Kufika pale nilikuta mtoto wangu ameingia amehojiwa, sasa ni mimi nangojewa. Kamekaa hapo nje kwa nyasi. Mi nikakaa ndio nikauliza mtoto, "Mam, umeulizwa aje?" Akaniambia, "Mam, hey, dadi ameletwa, amefura mikono." Nikamuuliza, "Jane, kwani unahurumia baba yako? Wewe uone alifanya nini?" Akaniambia, "Mam, simuhurumii, lakini amefura mikono. Nafikiria ni zile pengo alikuwa amefungwa zilifanya akafura mikono." So mi nikaingishwa pale kwa ofisi kwa crime, nikaulizwa maswali, nikaambiwa wanataka niandike statement. Wakanionyesha wamechukua fingerprint za mzee, nikakubali. Mtoto ameandika yake, nikakubali. Sasa ni yangu. Sasa nikaanza story yangu, statement yangu venye nilijua mtoto hali yake, nikaelezea from zero venye mtoto alianza kuenda kwa mti, story yote nikaelezea. Si sasa statement ikakamilika, nikaambiwa enda nyumbani, lakini mzee wako ako huku ndani, lakini mjue venye mtakaa hapo nyumbani.
Nyumbani.
Sawa, si tukarudi nyumbani. Kuna mtoto mmoja wa familia alikuwa hapo tu jirani ya kwetu, alikuwa anaitwa Njau. Alijua, alikuwa anamuita ni kama baba kwake. Alijua Kamau ameshikwa. So alianza kulete our mob, alikuwa anashiriki na Mungiki. Alianza kulete vijana vijana. Mi tukiwa pale kwa boma jioni jioni, nikaona vijana vijana wanatembea tembea hapo kwetu. Nikajua Kinjau ameenda kuwaita. Sasa hapa sasa ni kifo. Itabidi sasa hapa mi nikimbie kwa chief nimuelezee venye kunaendelea. Niliharakisha na ni masaa ya jioni, singeenda kwa ofisi, nilienda kwake kwa boma. Nikampata na nikamuelezea venye kunaendelea. Akaniuliza, sahii tunaongea ako wapi? Ameshikwa. Akaniambia bahati yako ni hiyo, juu kama hajashikwa huyo kumpata, ako na mbio ya mguu, alikuwa anajulikana na mbio ya mguu sana.
Chifu hadi anamjua.
Wanamjua juu amesomea huko hizo mashule za kijijini huko. Walikuwa wanamjua, wamesoma tu mashule za huko mpaka na huyo chifu. Sasa mi venye nilielezea story yangu, chifu aliandika tu barua akaniambia pelekea baba fulani afikishe huko kwa Njau. Na akaniambia shika hii namba yangu ya simu in case kitu ikihappen usiku unaweza nipigia.
In case of
Mi nikarudi kwa nyumba, nikapeana barua na nikarudi kwa nyumba. Sasa tukiwa pale kwa nyumba, Njau alikuja. Akaniambia, wewe Mama Jane, usifikirie hapa utakaa venye unataka. Hapa ni kwa bare ya Mushuku. Sasa guka mwenye hiyo shamba alikuwa anajiita Mushuku.
Mushuku.
We, huku ni kwa familia ya Mushuku. Usifikirie utakaa venye unataka.
Unataka.
Ai, mi sasa roho ikaanza uoga tena, ninaona vijana vijana huku, hata kama barua imepelekwa itabidi tu tutoke. Sasa tena tukatoka usiku na watoto wangu, tukarudi tu kwa mandizi tena, tukalala kwa mandizi. Kesho Na katoto kangu, na bado kulikuwa msimu wa mvua, kuna manyunyu manyunyu na sina nguo za mtoto.
mtoto mdogo.
Unajua tunajifunguanga na tunguo tudogo. Sasa ukishajifungua ndio unaanzanga kununua tunguo. So sikuwa na nguo nyingi. Kama baby shoes zilikuwa mbili, nilikuwa naongezea na hizi ma bed sheet, maleso. Au wengine wanavumilia tu mosquito. Aka kadogo tu ndio nilikuwa nahurumia sana. Na sasa huyu mkubwa naye wa kujinyonga pia naye sitaki atoke karibu na mimi. Unaona, niko tu naye hapa kwa hapa. Sasa tulilala tu pale, asubuhi yake ikafika, nikarudi tu pale nikaelezea. Nikamwambia kuna watu wanatembea tembea hapo kwetu na mimi sioni kukiwa kuzuri. Huyo bibi yake akaniambia itabidi nikupea kaka simu uweke laini, upigie watu wenyu simu. Akanisaidia na aka utu tu tekino Tubambe utu.
Button.
Nikaeka laini, nikakaa na laini, niko on sasa. Nikapigia mama. Kamwambia mami si unitumie, mamangu ako Nakuru. Nikamwambia mami si unitumie kitu tutoke huku na kumeharibika. Kamau alishikwa na hawa watu ninaona wameniletea watu wa Mungiki huku. Tutumie hata kama ni 500 tu tutoke. Sasa imagine tulikaa kwa shamba mpaka jioni. Saa 9 ndio mahadhi ananitumia 500. 500 akatuma wrong number ikaenda kwingine. Nikampigia nikamwambia hujatuma. Akaniambia nilituma kitambo Mama Jane. Kuangalia tena ndiye akatuma ya pili. Sasa hiyo ya pili ikitumwa tukatokea hata tu kuingia kwa nyumba. Tulipita tu kwa vumbi, uchafu, kiu.
Mkiwa njaa, kila njaa.
Tukatokelezea tu kwa barabara tukapanda mpaka kwa lami. Kufika kwa lami nika withdraw hizo pesa hapo kwa M-Pesa, tukaingia gari mpaka Kenyatta Road. Sasa tulikuwa Gatondo, tunapitia ile barabara ya Kenyatta Road. Tukachukua basi hapo hizi Kenya mpya mpaka Tao. Sasa akili inaniambia niende Kikuyu, nilale kwanza kwa watu wetu. Kuna my brother alikuwa Kikuyu. Nilale kwa watu wa familia, kesho yake tuendelee na safari. Sasa hiyo ni mwendo wa saa 10, saa 10:30, saa 11 ndio tuko Kenyatta Road. Kuingia basi tukafika Tao. Ngai pesa hazitutoshei. Juu unajua hawa watoto mpaka nitawalipia viti mimi.
Na niko na viti tatu. Kuna Jane, kuna mimi na Waweru, second born bado ni mkubwa anataka kiti, na huyu mdogo. Na tena huyu Jane anashika haka kasichana kadogo Cynthia. Na mimi ninashika kale nimejifungu. So Tunalipa viti nne.
So lazima ulipe viti tatu.
Nne zote.
Nne, viti nne.
So ile 500 ikaisha.
Haiwezi tosha.
Tukifika tao hatuna pesa.
Hamna.
Uzuri, bahati mzuri, nilikuwa nimeshafanya kazi na City Shuttle kwa barabara, conductor, car wash. Hizo ndio ziliniokolea. Kwenda tu kwa City Shuttle pale commercial. Madriver wananielewa, makondakta wananielewa. Ah, ingia twende, ingia twende. Si tukabebwa mpaka Kikuyu. Tukaenda kwa my brother hapo Alliance Boys. Hapo ndio tuliingia. My sister aliponiona, juu alikuwa anakaa nyumba moja na my sister, aliniuliza, "He, kwani mko na uchafu, kwani mumetoka wapi?" Nikamwambia, "We Nyambura, wacha kwanza tuingie kwa nyumba." Kuingia kwa nyumba tukakaa chini. My brother hata haongei. Kukaa chini hivi. Nikamwambia, "Hebu tupee maji, na mimi kwanza unipee maji na kasuku." Akacheka, akarudi akatuwekea maji tukakunywa. Kukaa tu kwa kiti hivi kidogo, watoto wakaanza kusinzia. Yaani wamefurahia, wako sawa, wameridhika.
Kuchoka sasa hapo umeona wanaweza lala, wako comfortable.
Wako sawa, wako na amani. Akawatandikia. Bwana huyo my brother akasema, "Ekelea ugali hapa mkoroge na cabbage ukatakate, hao watu wakule walale." Akatandikia watoto wangu.
Ilikuwa usiku?
Usiku, usiku unaelekea saa 2 sasa. Tukaekelewa ugali, hata hakuna kuoga. Imagine tunaona tuko safe. Sasa tuko sawa. Hata hatuoni uchafu. Yeye ndiye anaona uchafu. Tukakula ugali sisi, akapika chai tukakunywa, tukalala. Asubuhi yake kufika nikamwambia, "Sasa my sister, itabidi mnitafutie fare. Mi nipandishe hao watoto gari waende Nakuru, nibaki na Jane. Juu pale kesi bado iko. Kuna ile kuitika bado turudi, turudi pale tu tena tuone venye tutaweza faidika, hata tutoe tumanguo tudogo twa kuchange mtoto."
Kwenda kurudi,
My sister akaniambia, "Ai, sasa hapa tutakupea fare, fare tutoe wapi?" Nikawaambia hakuna venye mnaweza nitafutia, hata kama ni kunikopeshea mahali. Ikabidi nipigie madhe, nikamwambia, "Mam, ngojea watoto Nakuru, tumewapandisha Moroline, wanakuja uwachukue."
Wanakuja.
Madhe alipokea watoto vizuri, mi nimebaki na haka kadogo nimejifungua na my daughter Jane. Tukarudi tena Gatundu. Tukiwa pale Gatundu, sasa ni ile sasa ku make sure tumemalizia kila kitu, mi nirudi kwetu Nakuru nikatafute amani. Askari wakaniuliza, "Ama unaweza rent nyumba hapa karibu, ndio ukujange?" Nikamwambia siwezi rent nyumba. Juu hata pesa sina, itabidi mi nirudi nyumbani, mkiniita nitakuwa nikikuja.
Hauna.
Wakaniambia, "Wewe na tunakuogopa, wewe ni mtu wa Nakuru, usituachie hii kesi, ufuatilie." Nikamwambia nita make sure nimeifuatilia. Imagine nilikuwa natoka Nakuru na mtoto wangu, ninakuja tuna kesi, nikirudi.
Unarudi.
Na imagine niko na Jane bado tumeenda naye pale, ninawindana naye. Na usi imagine Nakuru si kuenda kwetu.
Ni kwa brother yako? Ni kwa nani?
Sasa Nakuru si kuenda kwa boma ya
Nini kwa Kikuyu ni kwa nani? Hapo Kikuyu kwenye uko sasa?
Kikuyu ni kwa brother yangu, wanaishi na my sister.
Ni kwa brother yako. Aya.
Sasa tumelala pale, watoto wamefanikiwa kwenda Nakuru. Si tumekuja Gatundu na nimeambiwa nitafute nyumba nikomboe, niitikange nikiwa tu karibu.
Hapo Karundu tu ndo ukipigiwa simu unapatikana.
Naitika tu haraka. Nikamwambia sasa pesa za kurenti hata sina. Itabidi tu nirudi kwetu Nakuru, mkiniita nitakuwa nikikuja. So mi tulienda Nakuru na my daughter na mtoto wangu huyu mdogo. Hao wengine walikuwa wameshaenda na wameenda kwa shosho, kwa mama yangu sasa. Kufika pale, ai, nikaambia madhe, mimi sasa hapa sifai kukaa nyumbani. Sasa nitakaa aje nyumbani na hawa watoto wote? Na baba unajua ni ule ule tu. Itabidi mimi nitafute boma ingine kando, hata kama ni kurent nitakuwa sawa. Tukaorganize, kuna dokta anajiita Dr. Mugo, anafanya pale Nakuru Pincam, daktari wa watoto. Bibi yake ni lecturer Egerton University. Huyo mzee ndiye aliniona, akanihurumia, akaniambia, "Kuja ukalishe shamba yangu iko mahali, we ukae tu hapo na watoto, hata kama kuko aje, we ukae tu hapo."
Ukaenda ukakaa huko.
Sasa nikaenda, ni boma imeachiliwa, imemea manyasi, sasa ni kuanza kuitengeneza.
Na hii kesi inaendelea aje?
Na hii kesi bado iko huku. Huyu Kamau analetwa 14, anaitika, anarudi. Na pale na mimi nimeenda, niko mgeni, sina kibarua.
Kwenye umeitiwa kazi.
Bado sijapona vizuri, niko boma ya wenyewe, ninaifanya kuitengeneza nikiishi pale. So watoto hata hawaendi shule sasa, wako kwa mama. Venye nilikaa pale nikasettle kidogo, ndio nikapigiwa simu, nikaitwa hapa Gatundu. Nikaomba fare, madhe akanisaidia na fare, nikakuja Gatundu na my daughter. Kufika Gatundu tukakuta sasa kesi inasemekana tukuje tarehe fulani. Mi venye nilirudi Nakuru nikingojea kesi ifike. Kumbe pale sasa nimeanza kujuana na majirani, tumeanza kuletewa kamahindi, gorogoro moja tunasiaga, mwingine anatuletea kakabesheni kakufulia manguo.
Kwenye umeitiwa kazi sasa.
Ah, ah, si kazi.
Nakuru.
Mimi nimeenda kwa boma ya mtu, nimeanza sasa kukaa pale nikilea watoto wangu.
Bado sina nguvu, bado sina Sina nguvu ya kuenda kazi.
Oh, umeitwa tu kwa mtu, eh.
Nimepewa boma ya mtu nikalishe kama kuichunga. Unaona, sijaenda kazi, sijui mahali popote Nakuru. Mi Nakuru nilitokanga kitambo.
Kitambo.
Venye nilifanya tu class 8 nikaanza makazi za nyumba, nilitoka Nakuru kitambo. Sasa mahali nimeenda mahali panaitwa Lanet. Lanet upande wa Wanyororo. Na Nakuru nyumbani kwetu ni Njoro. So unapanda gari mpaka Nakuru town, ndio ufike tena town uchukue ingine mpaka Njoro. Sasa niko nyuma. Ndipo nimebahatika nimepata boma, nikae hapo na watoto wangu. Na nikaona ni sawa tu, nikaanza mambo ya kulima, ninaingiana na wamama, naitiwa vibarua. Bado ninaendelea kupata kanguvu, ujue mtoto bado anaendelea kukua.
Kukua, miezi inasonga.
Na bado ninaitika kesi hapa Gatundu, ninatoka from Nakuru mpaka hapa. Venye tulikuja, kuna siku tuliitwa Gatundu. Venye tulikuja hapo Gatundu kusikiza kesi na akaletwa na madada zake wawili wakakuja. Aliambia madada zake, Wairimu, mmoja anaitwa Wairimu na Nduta, huyu mama asiwahi toa watoto kwa barabara ati anaenda kuhangaika. Huyu mama akae nyumbani alee watoto Nikamwambia hebu waulize, ndio hawa walinitoa kitambo nyumbani.
wake.
Mi niko tu huku ninahangaika. Akalia, akalia hapo hapo, amefungiwa na waya hapo, akalia. Mi tukapanda gari na mtoto wangu tukarudi kwetu Nakuru. Sasa walijaribu kunifuata kunifuata wakanikosa. Mi sikuwahi kumsikiza tena. Juu kama mtu unaweza zaa na mtoto wangu kweli, na mimi niko kwa odi nikikuzalia, utamsikiza nini? Hata kama ananiambia nikae pale nichunge watoto, nitakaa na amani gani bila yeye?
Huwezi kaa na amani.
Unaona? Na yeye mwenyewe ameshashikwa. So hata naweza ingia pale usiku na watufanyie kitendo. Mi nikaona afadhali tu nikae mbali. Nikatosheleka tu na hiyo boma ya wenyewe pale Nakuru. Sasa nilikuwa nakujanga naitika kesi narudi pale. Naitika kesi narudi pale. Ndio siku moja tukiwa pale tukikuja kesi kotini na huyu my daughter. Sasa ikafika mahali amenibebea mwamvuli na mimi niko na mtoto na ako na kabagi kadogo. Tunatembea mguu, kuna mahali tunatembeanga mguu tukienda Gatundu kotini. Ikafika mahali mtoto wangu akajigongesha gari. Huyu my daughter. Sasa imagine tunatembea, tuko kwa lami tunatembea kando hivi kwa barabara.
Jane sasa
Kako hapa na mimi niko hapa. Nilisikia kapasono poa kama polythene niko na maji. Kuangalia ni my daughter. Sasa nikashindwa, sasa amejigongesha. Pande hii nikakuta madam alikuwa anafanya kuuza hizi simiti hardware. Amevaa tu dust coat. Nikamuuliza sasa, huyu amegongwa ni my daughter, nifanye nini? Akaniambia hebu ingia pale kuna ofisi za watoto. Mimi niliingia tu nikaenda na mtoto wangu nimeshikilia tu. Na huyo nimeacha watu wamemzingira. Nikaenda pale nikaelezea mtoto amegongwa na gari kwa barabara. Sasa nimekatisha story, nimekuta ofisi inaendelea, nimewakati. Nikawaambia mimi mtoto amegongwa kwa pale kwa barabara. Madam moja alikuwa anaitwa Eunice Mjaluo akaniuliza unaongea nini mama? Nikamwambia mtoto amegongwa kwa barabara. Ndio wakatoka nje wakaniuliza mtoto ni wa nani? Nikamwambia tulikuwa tunakuja kotini na mtoto amegongwa kwa barabara. Wakaenda wakamkuta kweli amegongwa, wakamchukua mpaka Gatundu hospitali. Ni hapo tu, yani kotini na Gatundu hospitali ni hapo tu karibu. Wakampeleka. Mi nikakaa pale sasa kwa watoto, wao ndio wanashughulika, si kurudi kwa barabara tena. Natembea huku nje na mtoto wangu na ni masaa ya saa 4 asubuhi. Natembea tu na mtoto wangu. Walimpeleka na akahudumiwa na wakakuja na yeye. Sasa wakaniita, wakaniambia Mama Jane, ingia tuombe. Mi nikaingishwa kwa ofisi, hapo tu kwa ofisi za watoto. Tukaomba, nikaletewa ugali, ugali yenyewe hata unaweza ikula, mtoto umuoni. Ndio wakaniambia mtoto ako safe, tumerudi na yeye ako hapo kwa kitanda. Nikamwambia nimuone. Kwenda pale hajaamka, lakini ako ametibiwa, ako sawa. Alikaa tu kidogo akaamka. Nikaambiwa Mama Jane, sasa ikifikia hapa itabidi huyu mtoto mlale hapa, kama kwenyu ni Nakuru mtalala hapa, aamke vizuri, muendelee na kwenye mlikuwa mnaenda kesho. Sasa wale watu wa watoto wale, kumbe pale ndani wanajua kuchunga watoto vizuri. Tulikaa pale tukahudumiwa vizuri, chai, kila kitu. Kesho yake tukaenda Gatundu Police Station, tukaelezea mtoto, nikasema tulikuwa tunaenda kotini, tukaambiwa koti ilipita, endeni mrudi tarehe fulani. Sasa pale kwa watoto, ofisi za watoto, ule mzee, kuna mzee alijiita Mr. Kitili Mkamba. Huyo ndiye aliniambia huyu mtoto utarudi naye Nakuru, lakini mimi nita make sure nimekutafutia mahali tutamue. Juu nilimuelezea ameishi kutaka kujitoa uhai tu juu ya mimba ya baba yake. Although si baba yake Lil, lakini alikuwa Amenioa, unaona.
Lakini baba yake.
Sasa huyo mzee ni Mkamba, Mr. Kitili, akaniambia endeni tu Nakuru, ndio walitupea fare ya kurudi kwetu Nakuru. Endeni kwenyu Nakuru, lakini uweke simu on, kuna siku nitakuita. Alipiga simu si yuko, nimeenda kibarua huko. Sasa nilienda nikaingiana na wamama, nimeitiwa kibarua kumwaga mbolea kwa shamba. Kasichana ndiko nimeachia simu kwa nyumba, ndiko karireceive simu.
Mama yako akikuja umpe simu tuongee. Mimi kufika Jane akaniambia, "Mama, kuna mtu amepiga simu hapa anaitwa Kitili ati uongee na yeye." Nikachukua simu, ilikuwa Tuesday. Akaniambia, "Mama Jane, itabidi ulete huyo mtoto, nafasi yake imepatikana na usikawie. Juu nafasi ni kidogo, watoto ni wengi. Itabidi ulete huyo mtoto." Nikamwambia sasa nitachelewa kidogo juu sina fare, lakini nitajaribu by saa 5 nitakuwa nimefika. Wednesday sasa. Na Monday ndio nimeenda kazi.
Kazi.
Sasa ni kesho tu Tuesday na sina fare, niko mgeni. Ile kazi nilienda sikulipo hiyo siku. Uzuri my sister akanitembelea pale nyumbani hapo Lanet sasa. Akaniambia, "Hey, nimekuja kusalimia Jane." Nikamwambia, "Umefanya vizuri, umemletea nini?" "Ah, niko na kamia 5 tu hapa ndiko nimemletea." Imagine kale kamia 5 alipea Jane, nikajua hiyo ni transport ya mtu mmoja. Ile nilienda kibarua juu sijalipo, ikitoka hiyo itakuwa transport ya mwingi. Nililala sasa niko na 500 na ngoja ile mshahara nilifanyia kazi ikikuja nitaendea ikiwa transport itatujazilia. Mi kukakaa kidogo pesa ule mama hakutuletea pesa. Ikabidi ule mama alinipeleka nimuende. Nikamwambia sasa itabidi wewe unikopeshe pesa zangu zikikuja uzichukue ureplace. Hakuwa na shida akanipea. Sisi tukapanda gari Thika, nini Nakuru town asubuhi. Tukapanda gari za Thika 6 juu tunatakiwa by saa 5 tukue tumefika. Na tuko na mia ngapi? 8.
800.
Na 500 na 300, 800. Kufika pale kila kiti ni 400 400. Na tuko wawili na my daughter na mtoto wangu Simon.
Inaisha tu hivyo.
Inaisha hivyo. Na sina mbele sina nyuma. Lakini afadhali tuende ishiange tukiwa karibu. Imagine umewahi kaa na imani, mimi nimepitia, ninajua kuweka imani. Tulipanda gari na hatuna mbele wala nyuma na tumelipa na risiti. So inasema nimelipa 400, huyu 400. Tuna kitu. Tukafika Thika, tukashuka pale Mang'u. Sasa ni kungojea gari za Gatundu na hatuna fare. Gari zinajaza kujaza. Gatundu, Gatundu. Sasa sisi tumekaa tu pale kwa duka ilikuwa na M-Pesa, ninyonyeshe mtoto tuendelee na safari.
Direct tukifika 30 una cut.
Kondakta akatuambia simuingie twende. Nikamwambia hatuna pesa, tunangojea tutumiwe pesa kwa simu. Si twende, tukitumiwa nitakutumia. Kaniambia we mama, hiyo ni M-Pesa. Kaa hapo ungoje utumiwe pesa. Na tunajua tu hakuna mtu anatutumia pesa. So ninajifanya kuna mtu anatutumia pesa in case tufike tu. Juu pale ninangojea by saa na hii nafasi ikipita, nilikuwa nimeambiwa ni hivyo. Sasa mimi nikajifanya pale nangojea mtu anitumie pesa, sina. Gari yenye ilikuja kutoa hii kwa shimo ikasema, "Ingieni, ingieni tuende." Tukaingia gari, nikamwambia ninangojea nitumiwe pesa, nikitumiwa tu nitakulipa mahali tutakuwa. Imagine tulifika mpaka Gatundu kwa ofisi za watoto. Pesa hazijatumwa juu hata hakuna mtu alikuwa atume.
Akutumie.
Nikaambia kondakta tushukishe ni hapo, mimi nikitumiwa nitakutafuta kwa stage. Wapi? Nani anatutumia? Hakuna. Si tukafika tu na amani.
Hapo ukakuwa mkora.
Sasa kwingine itabidi utumie ujanja ndio ufikishe huyu mtoto juu unajua kweli kabisa anajitoa uhai. Sasa ni utumie ujanja yote yenye utawe Kusave.
Kusave mtoto.
Na kweli uko na shida, utafanya nini kama ni wewe? Mimi nilitumia ujanja yangu tu hivyo. Tukafikisha mtoto, kufika pale kumbe ni mimi nangojewa. "Mama Jane umefika?" "Ah, sawa." Ni haraka haraka sasa kwa machine tukawekwa kwa kompyuta mbio mbio, ingieni kwa gari tunaenda Marurui. Marurui sikuwahi jua. Nilijua hiyo siku. Kumbe Marurui yenye ninaletwa nitakuja kuiishi. Sasa tukalete mtoto Marurui. Home inajiita Wings of Compassion.
Kwa Marurui, hapa Marurui sasa.
Hapa Marurui ni jirani yangu sana.
Huko umeisikia Marurui?
Sikuwahi nimesikia Marurui. Sasa mi naogopa pia huyu mzee anajiita Mr. Kitili Mkamba, isikuwe pia na sisi anaenda kutufanyia masacrifices zingine juu. Sasa siamini kama mzee wangu anaweza nifanyia hivi.
Na huyu mtu
Na huyu tena ni mwanaume na ametuingisha personal car yake. Wewe unaweza muamini? Sasa uko tu na ile uoga lakini una la kufanya. Tukaletwa, tukafikishwa, nikaona kweli gate imeandikwa Wings of Compassion, a home for mother with their babies, young mother with their babies. Nikasema oh, kumbe ni hapa. Tukashuka gari. Kushuka gari tukaingishwa, tukapokelewa vizuri, mama mwenye hapo na bwana mwenye hapo, kuna tutoto nje. Tukapelekwa nyumba, tukatengenezewa kikombe ya chai, tukaongea ongea. Wakaniambia sasa mama, itabidi huyu mtoto akubali, asipokubali unarudi na yeye, akikubali unatuachia.
Jane sasa.
Sisi huwa hatuforce mtu. Sasa akaongelesha, wakaulizwa huku kwetu kumekufurahisha? Akanyamaza. Sasa mi na mimi hapa kwa moyo moyo ninajiambia guys, siakubali tu juu sasa mi nitawindana na yeye mpaka lini kweli?
Tu, Mungu wangu.
Huyu mtoto siakubali. Akaulizwa mara ya pili, je, huku kwetu kumekufurahisha? Akanyamaza. Kachai kako hapa lakini hata kukameza haki ni shida. Ni mimi nakaanga na niko na njaa lakini sikaongeleshi. Jane, huku kwetu kumekufurahisha eh. Utabaki eh. Kai nikaambia Mungu wangu tu asa. Sasa Mr. Kitili akaitisha makaratasi, akasign. Nikaambiwa sign hapa, umeacha mtoto kwa mikono yetu, nikasign. Ni haraka haraka sasa huyu naye ako kazini Gatundu. Na mimi pia hapa nimeambiwa siwezi lala juu huku si kwa kulalwa na watu kama sisi, ni kwa hawa wasichana wa stress. So na mimi nitafute mahali nitaenda kulala. Imagine mimi nikiwa pale ni, sasa ninashindwa venye nitatokea kwa rami, kwa stage juu tumekuja na personal car
na imebaki.
Ni kugeni na mimi nitatoka aje tena hapa kufika stage. Na hii bagi moja ndio tumebebea nguo za mtoto na nguo za Jane.
Lazima tu
So tuende kwa gari haraka haraka, Jane achukue zake abaki na zake.
Na mtoto mdogo umemwacha
Na mtoto mdogo ninang'eng'ana na yeye. Sijawahi muacha hata mpaka leo hii naendanga nako kila mahali. So tukarudi pale kwa gari, mimi nikagawa nguo zangu, Jane akachukua zake.